Julai 5 siku ya Alhamis, karibu sana siku ya magazeti matatu leo, gazeti la Daily News, gazeti la Habari Leo, lakini pia gazeti la michezo, gazeti la Spoti Leo ambalo lenyewe linaandika habari mbalimbali mahususi kabisa katika masuala ya michezo, limebobea katika masuala hayo. Na kama kawaida tunakuwa na msamiati, ambapo leo msamiati wa leo ni neno mnunguri. Mnunguri ni mtu anayetibu mtu aliyeng'atwa na nyoka mkonokono. Hiyo ndio msamiati wa leo kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Na sasa tuzifahamu habari ambazo tayari zimeandikwa na gazeti la Daily News toleo la leo. Kubwa kwenye ukurasa wake wa mbele ni serikali kutoa mwongozo rasmi wa ujenzi wa viwanda nchini. Lakini waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola aelekea Mbeya kutafuta mwarobaini wa ajali za barabarani. Habari nyingine ni maofisa wanne wa Baraza la Mazingira NEMC wafikishwa mahakamani kwa kughushi sahihi ya Waziri January Makamba, utapeli wa shilingi milioni 30 na kutoka kwa askari polisi na kusababishia NEMC hasara ya shilingi milioni 20. Habari nyingine ni serikali kufanya mabadiliko ya serikali ya mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA. Hizo ndo habari ambazo kwa ufupi leo zinapatikana katika kurasa za gazeti la Daily News. Hivyo ni vichwa tu vya habari, lakini undani wake basi umesheheni katika gazeti hili la Daily News. Nigeukie kwenye upande wa michezo, Kagere ajidhihirisha ubora wakati Simba ikitoka sare na Singida United, lakini CAF kutoa majibu ya ushiriki wa Mtibwa kombe la shirikisho la soka Afrika, na Daji Mkana yaandaa michuano ya tenis ya vijana na walemavu. Ni katika kurasa za michezo, na yote yanayohusu kombe la dunia pia yamesheheni humu leo katika gazeti hili la Daily News kwenye kurasa zake za michezo. Nigeukie kwenye upande wa gazeti la Habari Leo, kwenye ukurasa wake wa mbele kubwa ni TBA ya okoa mabilioni ya miradi ya umma, na wasomi wanasiasa waguswa JPM kukutana na wastaafu. Lakini Majaliwa ataka ushiriki maonesho kukuza viwanda, na siku 30 zatolewa waliojenga kinyume kubomoa majengo. Habari hizo zinapatikana leo kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kwenye upande wa michezo, Simba Singida heshima, Yanga yaongoza nguvu kimataifa, na habari nyingine ni mambo ya nyooka Mtibwa CAF. Habari nyingine ni pluijm mguu sawa Azam, ni katika kurasa za michezo za gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kwenye upande wa gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani, nalo ni gazeti la Spoti Leo. Kubwa ni silaha tatu za Yanga CAF hizi hapa. Lakini Simba Singida hakuna mbabe, na Simba yashikilia hatima ya Ivory Coast wa Singida United, na Ronaldo anukia Juventus. Ni katika kurasa za michezo za gazeti la Spoti Leo, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo pamoja na burudani, na yote ambayo yanaendelea katika kombe la dunia, msimu huu wa kombe la dunia kama ambavyo unafahamu, basi yanakuwa yanasheheni humu katika kurasa zake za ndani za gazeti hili la Spoti Leo, gazeti mahususi kabisa katika habari za michezo ambazo zinaandikwa kwa ubobezi wa hali ya juu. Magazeti haya pia yana matangazo ya ajira pamoja na zabuni mbalimbali, lakini pia zinaandikwa habari za uchumi pamoja na biashara katika kurasa za ndani pamoja na habari mbalimbali za burudani pia hazikosekani katika magazeti haya. Lakini pia kuna picha safi, na katika msimu huu wa Sabasaba kunakuwa na ukurasa maalum ambao unakuwa na picha ambazo zinakuelezea kile ambacho kinaendelea katika maonesho ya biashara ya Sabasaba. Mimi naitwa Brown Jonas. Hii ni Daily News Digital. Hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata video zetu ambazo tunakuwa tunakuwekea. Lakini pia usiache kupita kwenye tovuti ya Daily News pamoja na tovuti ya Habari Leo. Nakutakia siku njema.